Kama kawaida, kabla hatujaanza darasa huwa tuwaombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujiombea sisi wenyewe na kuwaombea waliotuomba tuwaombee, na walo pia ambao hawakutuomba tuwaombee, ni muhimu tuwaombee. Kadhalika kuwaombea walotangulia, na hawa ndio muhimu sana, na haswa kwa wakati huu misiba amma wa tamma imeenea, ingawa wenyewe wanasema laisa almusabu man faqada alahbab, msiba si kwa alomkosa kipenzi, walakin almusab man hurima thawab, msiba ni kwa ule alokoseshwa thawabu. Msiba huu hatuutambui, tunalia tunapofiliwa na tumpendaye, lakini tujiulize, tushawahi kulia tunapokosa tukipendacho? Wallahi, ikiwa hujui kama wakipenda, wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Kwa sababu gani? Sasa anajua kwamba kumbe hakuna kitu kinachofaa, hakuna kitu muhimu kama al-imanu billah, na alomwamini anaona hakuna kitu currency. Leo watu wanazungumzia kuhusu dola itapanda, itashuka, itakosa thamani, lakini ni kushuka na kupanda hapa duniani. Kuna currency haishuki thamani. Currency gani? Al-amalu salih, amalu salih, thawabu. Thawabu Allahi khair, Mwenyezi Mungu asema hakuna kitu kizuri kama kulipa thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul ma inda Allahi khairun, ma inda Allah, kila kile ambacho kwamba ni inda Allah, chochote ambacho kwamba chanasibishwa na Allah, khair, khair, khair mutlaq, khair mutlaq. Lakini tunalia, shalia wewe kwamba umekosa kuswali witri, shalia umekosa kuswali kablia, ushalia umekosa kuswali baadia, ushalia umekosa nafasi ya kutoa sadaka, ushalia nafasi ya kusikiliza mawaidha, ushalia umekosa nafasi ya kufanya mema, ushalia kwa furaha ya kuwa hukuwafikiwa kufanya maasi. Tumekosa vipenzi. Mimi ndo nimeingia hivi, hata sija, nimetoka Lamu ili niwahi ni khutba, na baada ya hapa na safari kwenda kuzika Mambrui, na leo baada ya Juma kuna maiti mbili, moja Masjidi Nur, moja huko Kisauni, wote ni Waamu. Moja Doktor Ali Khatib alitumikia sana dini, na wengine tuwajuao na tusiowajua, ndugu zetu Gaza kila siku wanafariki. Mwenyezi Mungu awarahamu. Juzi tumekosa ndugu wawili wamekufa, kila mmoja alikuwa akiuliza kwa ajali, kwa ajali, lakini sio ajali ya barabarani, ni ile ajali aliyosema Mwenyezi Mungu. Mungu alisemaje? Likulli ajalin kitab, kila muda umeshaandikwa. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, maandishi yenye ajali. Ajali, huyu amekufa hospitali, huyu amekufa nyumbani, basi watu baba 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 balbala tena, kila mmoja akatengeza title yake. Yule alipata shock. Wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompa kazi Israeli ya kuwa wewe kazi yako, wewe kazi yako, wewe kazi yako, ua ua, toa roho. Israeli akasema ya Rabbi, watu watanitaja vibaya. Mwenyezi Mungu akamwambia nimekutukulia dhamana mimi, hakuna atakayekutaja. Ushawahi kumsikia mtu akiambiwa fulani amekufa akasema Israeli yoyo? Atauliza alikuwa na nini? Pressure, sukari. Kwani wangapi wenye sukari na pressure wako hai?
Wangapi wameingia ICU, alomlipia bili amekufa. Hujasikia? Yeye ameingia ICU, alomlipia bili ni kubwa zaidi. Yeye ameingia ICU, daktari alikuwa akimtazama amekufa. Kwa sababu ugonjwa sio wao. Aya hii nas ya akhi, wewe ni muumini, mimi na wewe tuiamini Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema wama kana. Ukiona kwenye Qur'ani kumekuja neno wama kana, never ever forever, haiwezekani ikaenda kinyume. Hakuna katika lugha ya Kiarabu neno la kuweza kukanusha kwamba haiwezekani. Ona Waswahili mpaka haikariri haiwezekani, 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 si ndio? Mswahili akikwambia namna hiyo, maana yake usiwe na nini, na tamaa wala hope. Basi Mwenyezi Mungu akikwambia wama kana, maana yake jua haiwezekani. Wama kana li nafsin, haiwezekani nafsi yoyote antamuta, ife, ila kwa ugonjwa, ila kwa ajali, ila kwa bunduki, ila kwa kunyongwa, illa biidhnillah. Unasikia? Nani anayeandika? Nani anayeruhusu? Akhi wewe wamwogopa huyu fulani ataniua leo. Akhi wewe muamini nani? Imani yako kwa nani? Muamini Qur'ani? Kalamullah. Ya akhi, saa ingine kuna urongo wa maneno. Urongo wa maneno ni mwepesi, lakini kuna urongo wa vitendo, huu ndo mbaya. Na ndio tukaambiwa wale wanafiki ni wabaya sana kushinda wasoko wa Waislamu, kwa sababu wao waamini kwa maneno, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, lakini wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu natija Allahu yastahzi'u bihim. Sasa ukweli wa vitendo ni kwamba mimi naamini Qur'ani, lakini alizungumza yule mganga yule bwana atakupeleka kikoani. Atakupeleka kikoani? Hakuna aweza kunipeleka mimi kikoani illa ni nani? Illa biidhnillah. Kwa nini illa biidhnillah? Kwa sababu kitaban muajjala. Lakini Mwenyezi Mungu kisha man yurid thawaba dunya nuti minha, ukitaka dunia naweza kukupa. Alafu Sheikh Ali alitumikia sana dini, Dr. Ali Khatib. Alafu kuna na ndugu yetu mtoto wa shekhe letu Al-Ustadh Ishaq Mutaman bin Said Muhammad Al-Bidh, si mtu mashuhuri, si mtu alikuwa anapenda kuonekana kwenye mitandao kama sisi. Najua hakuna maradhi mabaya, hakuna uraibu mbaya kama kupenda kuonekana kwenye mitandao. Hunu ni uraibu ushinda kuvuta bangi na kunini, na huu ndio kufanyao uzenge lolote la kunena wewe, muhimu weko tu kwenye mitandao. Lakini ni mtu alikuwa apenda vitendo. Ni wale waliosema Mwenyezi Mungu, i'malu fasayarallahu amalakum, fanyeni kwa ajili yangu Mungu atayaona, msitake watu wavione. Leo huna mahala utapita, ila utakuta kuna wanafunzi wake. Alikuwa hajulikani alipokuwa hai, lakini leo watu wamejua, wewe umesomeshwa naye, wewe umesomeshwa naye, wewe kumbe umekusomesha, kumbe rika langu mimi na yeye pengine tofauti miezi 6 miezi 7, rika langu. Usiniulize alikuwa na nini, alikuwa na kitaban muajjala. Miskini Mungu alimpa mitihani ni inshallah Mungu amlipe kwa mitihani alompa. Ni pengo, manake ni kijana mutamakin katika elimu, astahiki kuitwa alim, sio kina sisi manenaji tu. Tena manenaji palipokosekana wenye kunena, lakini kama kuna anastahiki aje, tutampa hii nafasi. Wallah, tutamani tusikilize, hatukuitukua hii nafasi kwamba twaipenda, la ni hiyo msemo wa Arabu usema idha fuqida almalihu falqabihu malihu, mtu akikosa la mama hata la punda unyonya. Ndo nyinyi watu wa Shibu stamilini, kini akia mwingine ndo ukaona pale wakia Masri sisi ulakona kwa sababu wale wastahiki. Shauri zenu afahamu Kiarabu. Si unataka wanazuoni ruate wanazuoni, sisi ruatendwe na sotoroni.
Inshallah na sisi Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe katika hao. Wao Mwenyezi Mungu atawarahamu, awalaze pema penye wema. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, hasa wale wagonjwa ambao tuko nao hapa msikitini, wabil khususi mzee wetu Sheikh Saleh, mata'ana Allah bihayati, Mungu ampe umri mrefu na afya njema, atusimamie kwa uzuri. Maana saa nyingine upata wazee wakakusimamia wakakukoma hapa, wewe uko hapa, si hapa ule mzee sisi huinene hatuitakialo. Alhamdulillah. Akhi, misikiti mingine utapangiwa khutba, nena hivi, hili usiseme, hili alhamdulillah. Mzee Sheikh Saleh ule nashukuru, mimi kwanzia nije hapa takriban miaka 13 hajawahi hata siku moja kuniambia khutba sifanye hivi, sifanye hivi, sijui sifanye hivi, sifanye. Alhamdulillah. Mungu atuwekee, ampe umri mrefu na siha na afya. Na wengine maratibu tumeishi na nyinyi vizuri alhamdulillah. Sema ustadhi leo watuaga, nikuagana kila siku ni hayo, hatuisi. So kule kwetu amo tuna msemo sema zombo zote zimesha kata, zimeshatweka. Huyo kutekwa lile tanga hatuisi sasa, atakakata tanga mbele nani? Sote mmesafiri, kuna kufika mbele, kuna wenye kupata wako kwenye jam. Tuko kwenye jam sasa, ngoja ile tai wake tu. Ya Allah, yallah biha, yallah biha, yallah bi husnil. Na husnul khatima sikufa kwenye sijida ni nzuri, nzuri kufa kwenye sijida. Husnul khatima sikufa kwenye na wewe umepakata msahafu ni uzuri, ufe umepakata msahafu. Husnul khatima ufe kwenye kibula ni uzuri. Husnul khatima ufe utoa darasa ni uzuri. Husnul khatima umekufa umeshika Alkaaba ni uzuri. Lakini hakika ya husnul khatima ufe na wewe ndani ya moyo wako huna chuki na mwanadamu yoyote. Ufe na wewe ndani ya moyo wako huna chuki na mwanadamu. Sijakwambia na ndugu yako, mwanadamu. Ha? Hata sio kwa Muislamu, yani uchuke, alikwambia ikrahil kufra wala takrahil kafira. Utukie ule ukafiri, usimchukie kafiri. Tatizo si yeye, tatizo ni ile itikadi. Ikrahil asi wala ikrahil maasiya wala takrahil asi. Chukia yale maasi, usimchukie mlevi, chukia ule ulevi. Kile kitendo cha kulea wewe chukia, lakini alolewa usimchukie. Msikitikie. Kuna tofauti ya kumchukia na kumsikitikia. Msikitikie anayefanya maasi, msikitikie anayezini, msikitikie anayekula riba, msikitikie anayekula rushwa, msikitikie anayedhulumu, lakini usimchukie. Msikitikie. Na dalili ya kumsikitikia, muombe Mwenyezi Mungu, Allahumma khallishu kama khallastani. E Mola, mtoe katika janga lile kama ulivyonitoa. Kama mgonjwa, tatizo si tatizo? Hamjui kama ugonjwa tatizo si tatizo? Niwaombee moyo wagonjwa. Mataka niombee dua moyo wagonjwa. Ugonjwa tatizo si tatizo? Lakini utamchukia mgonjwa? Tutachukia ule ugonjwa alionao, lakini mgonjwa hatumchukii. Kwa hiyo tumuombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Na wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto ya Rabbi tusilihishie watoto wetu. Wenye watoto ya Rabbi tusilihishie watoto wetu. Wenye watoto ya Rabbi tusilihishie watoto wetu. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu ya Rabbi tupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu. Tufe hatuna deni la mtu. Tufe tuna radhi za wazee wetu. Tufe tuna radhi za mtume wetu. Tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Ndugu zangu, tuko katika kumalizia juma la mfungo kwanza, lakini mfungo wa kwanza haina kumbukumbu ila kukukumbusha Ramadhani.
Wakumbuka nini katika Ramadhani? Jiulize. Je, kuna kumbukumbu yoyote unayo ya Ramadhani? Lau mtu akaniona mimi na akakuona wewe atasema huyu alijuzi mashallah, angalia oh, bado ang'ara tu huyu bwana. Tafikiri bado uko ndani ya Waswahili walikuwa wana suala wauliza kama kuoga ni usafi, mbona hii tauli huchafuka? Sasa hii Ramadhani humbadilisha mtu, mbona wawapi waliobadilishwa na Ramadhani? Je, klabu bado zikalitupu? Je, maskani bado zikalitupu? Je, sehemu za kusengenya bado zikalitupu? Je, zipindi bado hazijaanza? Je, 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 mpaka mwisho. Kila mmoja yahi, tafadhali usitukue maelezo haya ukamfikiria mtu katika akili yako sema natamani fulani angekuwekwa akaisikia hii khutba. Hii khutba ni yangu, na kama wewe waona ni yako jifikirie wewe. Mimi hii ni khutba. Unasikia yule khatibu akipanda mimbari asema usikum wa nafsi awalan bitaqwallah, mwanzo mimi mwenyewe. Je, mimi mtu akiniona akumbuka Ramadhani? Kwa sababu kuna watu ukiwaona wewe utakumbuka uona senti. Ukiona kuna watu ukimwona utaziona senti. Leo kuna nilipokuwa njiani kuna mmoja Malindi pale akanambia, ustadh, wallahi senti hakuna. Nikamwambia si kweli, angalia vibanda vya M-Pesa vimepungua au vimezidi. Sasa hivi vibanda vya M-Pesa ndani yake uganya mswafu. Wewe ukitaka kujua mahala pesa ziko, angalia sehemu za kugawanya pesa. Sehemu za M-Pesa zibanda hufunguliwa kila leo. Kazi yake ni mbona zibanda za kuuza mifuko hakuna? Maana mifuko hakuna. Si ndio? Umeona zibanda za kuuza mifuko? Paper bag hakuna. Kwa sababu hakuna paper bag. Sasa kitu kwa ukitaka kuiwa hakuna ni kwa hakuna sehemu ya kuuza. Kama madrasa, we zamani ilikuwa kwa kila mahala kuna chuo. Zamani chuo, kuna tofauti ya madrasa na chuo. Tulikenda chuoni, tukimaliza chuoni tukaenda madrasa. Chuo ni kile cha kufundisha Qur'ani. Leo nilikuwa na wallahi saa nyingine raha kukutana na watu mkakumbushana zamani. Nilikuwa na mmoja nikimwambia bwana huyu ni ustadhi wangu. Mashallah. Ulisoma kwake? Nikamwambia naam. Hujamsahau? Kamwambia mimi naweza kukwambia walimu walionisomesha juzi juzi tu nimewasahau, lakini walionisomesha Qur'ani siwezi kuwasahau. Sababu ndio walinisomesha. Hao wengine walikuja tayari mimi najua Qur'ani. Kuna kitu kwa zaidi ya Qur'ani? Mwenyezi Mungu asemaje? Inna sanulqi alayka qawlan. Alikufundisha Qur'ani ndio amekufundisha kila kitu. Hao wengine ni kuongeza tu. Sema akanambia kuna tofauti gani ya walimu wenu wa zamani na wa sasa? Nikasema walimu wa zamani walikituchapa, tumewakumbuka sasa. Walimu wa sasa hawachapi, husahauliwa mapema. Hawa walimu wa kisasa wako papasana papasana, please please, hawaishi mimi. Wale walimu walikuwa walotuchapa kikweli kweli, wewe ukaenda chuoni ukila mbati kisasa, ukimwona wewe sasa ndo wamuheshimu kisasa, kwa sababu alikikufundisha adabu. Alikuwa hakupigi ni chuki, alikikupiga ni kukufundisha. Mimi jana sasa haina adabu. Utalikuta jana limehifadhi, ukiuliza ukwambia nahifadhi juzu 20 lakini halina adabu. Faida yake sasa afadhali angefundishwa adabu kuliko kufundishwa Qur'ani. Sisi zamani alikuwa hatumkosei mtu mzima heshima, lakini kijana sasa amehifadhi na Qur'ani, hamuheshimu mzazi, hamuheshimu mzazi wake na amehifadhi Qur'ani. Faida yake ni afadhali uwe na aya yatembea kwenye matendo kuliko kuwa una msahafu huna matendo hata mamoja ya Qur'an. Sijui umenifahamu lugha yangu. Afadhali uwe na aya moja tu yatembea kwenye matendo yako kuliko uwe una msahafu mzima hauna matendo hata moja.
Mwenyezi Mungu asemaje? Kamathalil himari yahmilu asfara, mfano wa punda umembebesha sogi la vitabu, ndio amekuwa mwanachuoni. Kwani ile library ndo imebeba kila aina ya vitabu, ndo ina elimu? Elimu sikuelewa, elimu ni kufanya. Ukifanya ndo utajua wewe una elimu. Innamal ilmu bitaallumi. Moja katika ibara ya elimu aliyoiandika ambayo ni tusi, hili tusi kubwa sana hili. Alikwenda ni huogopa ukambele. Mmoja alinunua mlango wa duka, akamwambia mwenye duka, mimi usinitilie mlango, tafanya vipi biashara? Akamwambia mimi nataka mfanye biashara bila kuweka mlango. Jamaa akashangaa, watu wote kawaida hutia milango tena wakati ana chuma, si ndio? Hawatosheki milango ya chuma na reza zaidi ya ngapi? Baadaye kuonekana ametengeza na shata, ameleta vitabu, hakuweka mlinzi. Akaulizwa, kwa nini wewe bwana namna hiyo? Akasema, asomae haibi, aibae hasomi. Maana yake ukimwona mtu huiba ujue si mimi, mimi nimeikopi tu, ni copy paste. Sijui mmenifahamu. Anayesoma hakubali kuiba, atakwenda kununua. Na ukimwona mtu ameiba, jua hakufanya nini? Si hoja una certificate ya university, una PhD, una MD. Asomae haibi, aibae. Maana yake ukimwona mtu huiba, jua hakusoma, alosoma haibi. Hiyo ndo maana. Ndugu zangu, elimu imepotezwa mwelekeo. Zamani sisi tulipokuwa tumekuta wenye akili walikitusomesha halaka. Unajua halaka? Yaani kwa makundi. Mimi na wewe tunaweza kuwa tunasoma kitabu fulani kwenye halaka fulani, lakini kitabu kingine mimi na wewe tuko mbali mbali, kwa sababu kila mmoja ategemea akili yake. Lakini sasa miskini, kuna mtu yuko very sharp, atakaa na mjinga mwaka mzima usuguana. Wajua mimi kuna somo ukinisomesha miezi mitatu nitatoboa, na kuna somo ukinisomesha mimi mwenyewe hata mwaka bado utakuruana na mimi kiriba goji goji kiriba, yani round about tulikuwa pale pale, kwa sababu kila mmoja Mungu amemuumba. Waswahili kwambia akili kama nyele, kila mmoja Mungu hajatuumba na akili moja. Ufahamu lazima kuwa kuna ufahamu tofauti tofauti. Tunaweza kufika malengo ni mamoja, lakini ufahamu, umenifahamu? Sasa wale wa zamani walikuwa na akili wakafanya kwamba hakuna miaka ya kusoma, ati class 1 lazima mwaka, class 2 jamani ni mwaka mzima we class 1 usoma A apple A, yani mwaka huku skuli na mishahara tu kusoma A apple yataka mwaka, B ball, T talk, sijui C soda, sikula na mishahara. Sasa zamani masomo ya miaka mitatu waweza kusoma kwa mwaka, yategemea akili yako. Lakini ati nasari pia miaka mitatu. Hila nasari usomeshwa nini? Kijana akitoka hata ile karatasi ukimpa ile itengeze kama bahasha hayui. Vijana wa kwetu, vijana wa Kichina, hizi simu nyingi hutengenezwa na wale vijana wa kwetu watezea uzidede. Wetu ile karatasi tu mwambie nitengezea kama bahasha, hawezi. Angalau sisi wakati wetu alhamdulillah tulikifundishwa kutengeza majambi, kushuka zibati, kutengeza masogi, kwenda kutafuta kuni. Angalau tukipewa Hakuna homework ya zitabu tu. Yeo wewe utampeleka kijana skuli akafanya nini? Akasome. Kisha kule skuli yule kijana naye atapewa homework ya nyumbani afanye nini? Sasa skuli uko skuli na nyumbani uko skuli. Sasa wakati gani hala yule kijana awe nyumbani? Hela tuulizeni, vijana zetu saa ngapi wawe nyumbani? Mimi sikubali mwanangu, hakuna homework, ni school work. Hapa ni kazi za nyumbani. Ukia nyumbani kazi yako mwanamke jikoni, mwanamume zingia kazi ya kiume. Wewe walimu wakiuta mzazi huyu analalamika humpi nafasi, akamwambia mwata soma nyumbani basi. Mimi nimemweta skuli afanye nini? Simfanyieni nyinyi huko mambo ya skuli amalize huko huko. Usimwate kijana amerudi tena nyumbani ana akili ya skuli. No. Na mimi nimesoma madrasa, sikujaliwa hata siku moja kuambiwa hii ni amalul bait. Yaani ukienda nyumbani fanya kazi. Pale pale chuoni, ukitoka umetoka. Kazi za madrasa ni madrasa. Ukimaliza madrasa wewe kama ni kijana shupavu wataka kwenda kupanda punda, nenda. Wataka kwenda kuogelea baharini, nenda. Huna shughuli. Ushamalizana na nini? Madrasa. Lakini leo walimu hawa kupenda senti wamekuwa nini? Wewe ukishindwa basi mtie tuition. Yahi, wewe kwani wewe mwalimu kazi yako ufanye nini ukijana? Umsomeshe. Na tuition? Tuition inaenda kufanya nini ule kijana? Sasa wewe ikiwa wewe mwalimu kazi yako nikusomesha kisha umpeleke tuition, maana kwamba wewe ufanye nini? Lakini hili tatizo hati kuna na idara yaitwa Wizara ya Elimu. Sijui Wizara ya Elimu nayo kazi yake kusimamia nini? Vijana hapati nafasi ya kukaa na wazee, vijana hapati kufanya kazi, kusoma dini. Tena vijana, mimi nakumbuka mimi sikusoma skuli. Na kweli na sijuti kuwa sikusoma skuli. Alhamdulillah. Pengine ningesoma skuli hiyo, pengine ningekuwa nataka mambo ya kiskuli, saizi pengine ningekuwa barabarani saizi uonesha gari fanyia. Alhamdulillah. Si walaumu waliosoma skuli, lakini pia skuli za zamani zilikuwa zikiheshimu madrasa. Vijana wakia madrasa asubuhi wakisoma Qur'ani, kisha wakitoka wakaenda zao, na saa 10 wakipewa ruhusa. Skora kweli si kweli? Saa 10 vijana wakaenda kucheza mpira. Siku hizi vijana kutoka saa ngapi? Vijana siku hizi hawachezi tena mipira ya miguu, hucheza mipira ya mikono na zidi video kama kijana. Mekuwa henda huku akirudi huku akimaliza kiuno muuma. Kwani wewe ulikuwa uenda mbio ukitizie kwenye kiti kiuno muuma? Ha? Nini ushishe kidude hakulaie zile? Ha? PlayStation. Ya akhi, Mungu ameweka mipira miguu huiteza kwa mikono kwenye TV. Vijana hawapindani, vijana imekuwa miborohoa. Vijana ukilitoa hapa mpaka Makadara haliwezi kutembea. Hawana riadha, hawana mazoezi yoyote. Na hiyo tuition si bure, tena ni extra fees. Unaona? Ukisema ambia wewe wapinga, hupingi. Yaani angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Unajua sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ndo ametupangia maisha. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amempanga huyu kijana ana maisha ya 7 7 7 7 7. Ana maisha marhala mangapi haya? Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Wa khalaqnakum atwara, tumeumba nyinyi stage step by step. Yaani mwanadamu angekuwa akitoka kwenye mti wa maungo ya babake hungia kijana tu, wanawake badala ya umito wa kutapika wangekuwa hutapika na kunya. Lakini mwanzo yakawa manii au msumbua sumbua tupa tupa mate, mara sasa mpande la damu, kawa sasa husikia na kuchafukwa, sasa sipate tena, mara sasa ni pande la nyama, akawa ni hayo, mara utamani mavi ya kuku, mara utamani mavi ya binadamu, mara ya bita, mara akakwambia sijui siku hakuna vitoria, nataka vitoria, mara nataka sijui nataka tende, siku za tende. Khalaqnakum atwara. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia sisi tuna marhala matano lazima mtoto apitie. Marhala matano mtoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, kuna aya yasemaje? Kama in anzalna Sema katika Qur'ani, wazinatun wa tafakhurun. Innamal hayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun wa takathurun fil amwali. Maana hizi stage tano. Innamal hayatu dunya la'ibun. Mwanzo mtoto atakacheze. Kuna watoto hakupewa nafasi ya kucheza, ndio hii hali ya sasa. Hii mijana ya kisasa. Ikiinukia kijana na bofu. Huyo bofu. Kuna tupa na bofu. Lile bofu kijana upewa kile, angula kizungu kile. Kile kidude upewa kijana akanyonya. Wazungu hawana, walikituonea sisi tu Waswahili. Bofu lile upewa kijana. Si kibofu kile kidude kidogo kile kukafungiwa na uzi kikianguka hapa kitukua akakitia. Lakini wakijua kibu kile kibofu. Kijana kwa ati akasome una na kibofu. Mungu amejalia innamal hayatu dunya laibun, yani lazima mtoto ateze. Miaka 7 wewe muate mtoto. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaona akamwambia alimu auladakum wa hum abna'u sab'in, yani baada ya miaka 7 sasa hapa sasa ndo, lakini miaka 7 mtoto muate tu bas, laibun. Kisha baada ya 7 sasa hapa anza lahun. Sasa mtoto apenda entertainment sasa. Baada ya miaka 7 kawaida sasa apenda entertainment sasa. Kupumbaa sasa. Apenda kuanzia miaka 7 mtoto ni hamu yake mpaka miaka 14. Yeye apenda entertainment tu, penda ende huku, ende huku, ende huku, ende huku. Baada ya miaka 7 mpaka 14, baada ya 14 wazina tu. Sasa hapo ndo chapenda kujipamba pamba, maana saa zote ataka kioo, ajiangalie, atoe simu. Kama ni mwanamume mara kuona wanaume ametia lensi. Siku moja amemwona kijana barobaro utizie lensi, muuza, "We, mbona haya macho yamebadilika yamekuwa namna hiyo?" Atia, natoka kuogelea baharini. Ah, mwanamume we, mimi nimeogelea nimezamia nyaka zote, sikuwahi hata siku moja macho akabadilika rangi. Macho huwa mekundu tu kwa kuzamia, lakini wewe macho yamekuwa buluu. Ati toka kuogelea baharini. Kaambia hata kama toka basi ukaenda kuoga bahari nyeupe macho yalikuwa meupe. Unadanganya mimi namna hiyo? Nini? Atoka mahala kuna wanawake amevaa nguo za bluu na macho ametia bluu. Ha? Umri. Kuna umri ikifika zina lazima apende kujipamba pamba. Kuta wanazitana mifukoni, wana sijui lip china, sijui wana highlights, sijui high shadow, sijui high nini. Wanaume. Ende saluni mwanamume ukaliona janaume likitizia limetiwa sijui nini usuguliwa. Salala. Mungu amesema wazina tu. Kisha watafakhur. Sasa apenda sasa aonekane naye ana kitu, kama baskili, kama pikipiki, kama aonekane ana kitu. Kule kwetu zisiwani una nchumvuli nchepu, aonekane ana kama ana tepu ameitia hapa bluetooth ile ina muziki yapiga, amefungua simu yapiga kweli kweli, au ametia vidude vyake anakula ngoma. Almuhimu sasa ni watakaonekane aitwaje modelist, sio? Ah? Role model sasa aonekane. Saa amevaa saa za kisasa, sijui miwani ya kisasa, sijui nini za kisasa, kumbe China. Jina tu. Mungu amesema ndani ya Qur'ani. Kisha watakathuru fil amwali wal aulad. Sasa ataka familia sasa. Akimaliza age hiyo sasa ataka familia. Na mimi niwe na kwangu. Sasa hii stage ukiikosea kwa mtoto, ndipo pale ukamwona mtu mzima apenda mambo ya kijana. Nini alikoseshwa? Umeona mtu mzima uve trikota haikumwekelea huyu mpeke wapi? Suruali mpaka hapa. Wewe vipi wewe mzee? Waambie amekata kamba huyo. Ukosefu wa mipangilio, ukosefu wa sasa ndio angalia watoto wa leo tumewatia masomoni udogoni, henda wakachoka haraka. Hatukuwapa zile nafasi za kuteza kisawasawa, hatukuwapa ile nafasi ya, hatukuwapa nafasi ya kukaa na wao.
Leo usilaumu kwa hawa watoto hawakuthamini kwa sababu hawakujui. Kivipi? Hawakuwa na time na wewe. Time nyingi walikuwa zaidi, ima ni nasari, ima ni skuli, ima hebu nani sijui katika Qur'ani hakuna, mimi sisijui hivi vitabu vingine vitatu hivi, Taurati na Injili na Zaburi, kwamba imesema lazima mtu katika syllabus ya kusoma kila mwaka klasi moja kwa mwaka. Akhi, ni mipangilio ya kula na senti tu mwaka, kisha mwaka huo yani wewe mtu usoma kuanzia saa 2. Wallahi masomo ya dini zamani sisi tumewadirika walotusomesha walikituambia masomoni walikiingia kuanzia baada ya alfajiri mpaka saa 2 kwisha, watu wakaenda kutafuta riziki, hawaji tena mpaka alasiri. Wale watu wazima wakisoma alasiri kwa muda wa saa, kisha wakaenda zao wakiketi mabarazani, wenye dumna akateza kwenye dumna, wenye kwenda kuangalia mpira kwenda kuangalia mpira, kisha baada ya maghrib mpaka isha. Basi ndio masomo walivyokuwa wakisoma. Lakini walikisomeshwa kwanza, walikuwa wana walimu hawakubali kusomesha bure. Vipi bure? Yani si bure bure ya pesa, hawalikuwa hatukui pesa, lakini kusomesha bure vipi? Yani kumsomesha mtoto bila ya kutofahamu, ahakikishe kila msomeshao amefanya nini. Ndio ukaona mimi pale, mimi zingine huambia, hey, mfahamu wewe, takiani wewe usizungumze. Sikuzoea mimi, sikusomeshwa na walimu ambao kwamba akiingia klasi ataeleza eleza lecture, afahamu patae jinjae, kosae jingae. Yani alopata ni mjanja, alokosa ni mjinga. Shauri zenu. Mimi siku imefanya nini? Imeingia kwenye CCTV, imeonekana mmetoa hutuba. Ala, mimi sifanyi kwa ajili ya mshahara, nafanya kwa ajili ya nani? Na kufanya kwa ajili ya Allah ni kufikisha ule ujumbe ufike, uhakikishe ule ulomueleza ameelewa kile kinachoelezwa, umfahamishe akifahamu. Ndio walimu waliotusomesha sisi. Walikuwa hawana tuition zaidi. Hakubali kwenda kwenye sentence kabla hujaifahamu ile sentence iliyoko, ila ishindikane, hili ni bunga, haliwezekani, haliwezekani. Yaki Mungu ameumba, kuna watu akili zao hazikubali, ila wewe upambane na mkokoteni. Haikuumba Mwenyezi Mungu watu wote wanazuoni, huwezi kulazimisha. Lakini mwalimu ametoa jitihadi yake. Lakini leo utakuta mtu ameingia, khalas, shauri zenu, atakaye kupata amepata, atakaye kukosa mtawanyiana nyinyi wenyewe. La, sio haki. Tumevurugwa leo madrasa, leo chuo hakuna tena, hakuna vyuo vya Qur'ani. Yaani vyuo vya kusomesha Qur'ani, mtoto akatoka akawa aipenda Qur'ani, aithamini Qur'ani, hakuna. Kwa sababu mbili za msingi. Kwanza, sisi wazazi tumependezwa kuona kwamba watoto wasiposhikamana na skuli kisasa, kwamba hakuna mafanikio bila ya skuli. Ndugu zangu, niwaulize kweli, hawa waliopewa kazi za kiskuli wote wamequalify? Sisi tunaona sisi kwamba fulani wamepeana tu wao kwa wao. Kuna watu wamequalify kikweli kweli na hawana kazi mpaka sasa, hawana kazi mpaka sasa. Lakini hebu niambieni, aloqualify kwa Mungu kisawasawa hana la kufanya, hataki la kufanya. Kwa sababu ukiqualify kwa Mungu, wewe kazi yako kumtumikia Mungu. Na ukimtumikia Mungu, nani alomtumikia Mungu, Mungu akamuata? Niambieni mmoja, huyu bwana yuamtumikia Mungu kikweli, lakini Mungu amemwacha. Wewe kwa mtazamo wako wewe za kumuona umemwacha, lakini nenda kamuuliza, atakwambia wallahi maisha yangu mazuri, alhamdulillah, madamu mimi bado niko kazi yangu namtumikia nani? Kwa sababu yeye hamu yake ni apate nafasi ya kumtumikia. Hamu yake si kwa awe na maisha mazuri. Maisha mazuri ni wewe ukibaki, ubaki katika taa. Ya akhi, usielewe maisha mazuri yoyote anaishi hali haramu, yoyote anaishi hajadhulumu, yoyote anaishi hajachukua cha mtu, wallahi huyo aishi maisha mazuri, hata kama hana mahala pakula, hana mahala pakulala. Na yoyote anayeishi yuwala haramu, yuwadhulumu, yuwaishi kwenye ardhi ya watu, yuwaishi kwenye nyumba ya watu, yuwapokonya haki za watu, wallahi nalale kwenye hariri, hoyo waishi maisha mabaya. Hoyo ana maisha tanlanka hapa duniani kabla kesho akhera. Kuna watu yahi, ukiwaona wewe amelala barabarani, uweza ukamwamsha pao ukasema basi. Na wewe uliolala kwenye godoro sijui la 70,000, gari kipita kanyaga tupo tu. Kunini? Hakuna lolote, gari ukanyaga tupo, huna makini, huna raha, huna wasaa. Umeona mtu ametoka hoteli, ametoka swani pale, yuatauka ukafikiri toothpick, kumbe ameijepa ile toothpick, ameitukua haina kazi yoyote. Mtu amekula sima na maharagwe, ile toothpick afanyeni? Hela sima na maharagwe haihitaji toothpick. Lakini madoido haonekani. Sasa wewe ngojea ateukao, baada ya kuteuka utajua hii teuko la biriani au la msima. Ngoma dro. Mwenyewe utize na toothpick hapa tuhesabu chuma toka ku boss akula nini ule sima na maharagwe. Na toothpick ile ya nini sasa? Alhamdulillah. Mshukuru Mungu tena ukamwona makini. Oh. Do hivi sasa nitaka nikapate mahala lale kama hapa nawa hivi. Wewe ulopiga biriani wafikiria. Sasa wewe kuna kitwa, huna tawa, huna hata nyele kitwani. Mawazo tele. Nini? Madeni, benki ya kudai, sijui nini ya kudai, sijui KRA, sijui nanie, sijui nanie. Oh. Huna raha. Raha ni kuishi kwa wewe huna haramu, huna dhulma. Wallahi wewe ndo kwenye neema. Angalia nani huyo Ibrahim bin Adham alikaa chini ya mti, akaja mtu akatupa taka, kwenye taka akakuta mkate, akaenda kwenye mahala ana chombo kuna maji, amesimama akateka maji akakaa, kisha akasema maun wa khubzun wa dhillun wallahi la umri hadha ni'amun ajallu, maji na mkate na kivuli, wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu kwa umri alionipa hii ni neema kubwa sana. Mkate umekuja kutupwa eh? Halali, sikumwibia mtu, halali. Maji mvua imenyesha, amekwenda kuchota pale. Maun wa khubzun wa dhillu, yani na kivuli cha mti. La umri hadha ni'amun ajallu, na hapa kwa alonipa umri mimi, hii ni neema kubwa sana. Leo mtu mwingine atajifakhiri, alovaa za haramu, atakachokula cha haramu, amelelewa kwa haramu. Tumesema fa anna yustajaba la. Ndugu zangu, hali tuliokuwa nayo, watoto wetu wanavyokwenda, maisha tunavyopelekwa, na ni sisi wenyewe, ni sisi wenyewe. Kule kwetu Shela, kisiwa kile cha Amu, kina miji minne. Kuna Amu, kuna Shela, kuna Matondoni, kuna Kipungani. Ile ndo kisiwa cha Amu. Shela wale ni watu wana msimamo sana, wana msimamo. Skuli huanza asubuhi saa 2, mwisho ni saa 8, saa 7:30 yani mwisho. Mwi hakuna skuli baada ya saa 7. Kwisha. Muna masomo yenu fanyeni, piga huo musomeshe mpaka saa 7. Hamutaki, hatutaki skuli hapa mjini. Hapa Shela isije skuli. Nyinyi wekeni protocol zenu na sisi tuna protocol. Imewakubalia? Imewakubalia. Kuna mwaka mmoja hapa hapa makumbuka nyinyi. Mimi nilizungumza. Kuna watu zamani hapa Mombasa walikuwa kwa mashehe tuna grupu letu. Kukitokea jambo huambizana leo tuzungumze kadhaa. Ikaja mada bwana, kuna wasichana wameenda skuli wameambiwa hawaruhusiwi kwenda na hijabu. Mimi niliuliza swala fupi tu, skuli ya Kiislamu si ya Kiislamu? Wakaniambia si ya Kiislamu. Nikamwambia takiwa msimamo. Kwa nini wewe wapeleke watoto wako skuli? Wajua hii skuli imeandikwa skuli yenyewe jina lilopewa si la Kiislamu. Yaani wanatangaza dini yao, wewe umempeleka, watakumwekea mtu amri? Weka yako, kisha mtu aje akwambie kwani hizi skuli zetu za Kiislamu zenda Kiislamu? Hebu twendeni kweli hizi skuli za Kiislamu Watoto twendeni skuli za Kiislamu. Moja mimi sitakutaja majina, nikamwambia wewe unachuki na skuli fulani, lakini nawapa challenge na skuli yoyote nitajie, wanaambie ndoo angalie skuli yetu, wavalishwa skati, skati mavazi ya Kiislamu, walimu wasomeshao wanaume kweli. Kama mimi nilitoa challenge hapa mara moja, nikasema kama kweli lile vazi la Kiislamu, wakitoka skuli watoke nalo lile lile, si vazi la Kiislamu huwa iye kwa ndani ya skuli lafaa nje ya skuli. Sijui mmenifahamu hapa. Vazi la Kiislamu ni kwamba maadamu klasini la Kiislamu na la nje, si klasi anaosomesha ni izudini. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Sikia jawabu hili. Mimi ni nani? Hanya mna yakini. Skuli ya wanawake mimi ni nani? Mbona wengine hawajibu? Kama hamna mna shaka mimi mwanamume. Mbona hamjibu? Mimi nasomesha skuli ya wanawake. Ni mfano, mimi sisomeshi skuli ya wanawake. Mimi nasomesha skuli ya wanawake. Yatakiwa wanawake mbele yangu wavae ile sharia inavyotaka. Wakiwa watavaa skati mbele yangu mimi, madhambi si madhambi? Atasema si madhambi. Mbona nde hawaivai? Sasa mmoja katika mawili, ima wamenifanya mimi si mwanamume ndio wakanivalia nguo. Manake maana ya kuvaa shuga nde ni kwamba nde kuna nani? Kuna wanaume. Huyu aliyoko ndani, mimi sijawatukana wale walimu, nawaelezea tu wale wanafunzi ndio wanaowatukana. Manake haiwezekani. Angalia sisi Waswahili, utakuta mwanamke wa Kiswahili meiatia wazi, akitokea mtu si Muislamu, yani wao yuhusi jamaa yetu wazi, lakini akitokea jamaa ambaye ni jamaa yetu utamwona haraka haraka amefanya nini? Yani amemtukua ule mwanamume ambaye si jamaa yake kama si mwana, lakini akikuona wewe uifinika usema sasa mmeona na mwanamume. Umeona? Sasa ndio wale wanafunzi wa skuli wakiona wale walimu saa then wakateza teza naye wakawavalia, wamevaa zile mashati zifua kama ndiwa, lakini wakitoka nje watavaa nini? Mabuibui. Hii yamaanisha huku nje sisi tunataka kupambana na nani? Wanaume. Hapa skuli hawa tusomeshao, mimi sisemi jaza wewe. Sijui mmenifahamu? Jamani, ninyi mwaona mimi nazungumza mambo ya tutachekeshana, lakini nakwambia ndio hali tunaoishi. Ndio hali tunaoishi, hatari sana. Watoto wetu wanapelekwa vibaya sana. Mimi natamani kuwe kweli kuna skuli ya wanawake ya Kiislamu. Kiislamu kwa maana ya Uislamu. Kiislamu kwa maana ya Uislamu. Sio Kiislamu kwa jina. Haimaanishi skuli ikiitwa La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Secondary School, kuna jina la Kiislamu zaidi ya hilo? Haitoshi. Uislamu si jina, Uislamu ni nini? Vitendo. Uislamu ni vitendo. Sasa unaona mtu kama wewe Muislamu. Ushishe. Juzi tumefika Lamu, kuna jamaa mmoja amekuwa kunipokea, mimi nakupenda sana mawaidha yako, mimi sikosi. Amelewa mpaka miguu pia. Wajua ule mlevi saa nyingine si wanikitwa namna nini, ho mpaka miguu pia imelewa. Ameniambia mimi sikosi mawaidha yako. Kamwambia wewe katika watu ambao hawakosi namba 1. Hivyo ulivyo. Kamwambia ikiwa wewe hukosi mawaidha yangu ni hali ni ungekuwa ukosa ungekuwa hiyo kweli wewe. Sasa saa nyingine mtu asikutishie kwambia bwana hii skuli ya Kiislamu bwana. Uislamu huko ndani ya Qur'ani. Wale mabedui walikuja kumwambia Mtume swalla sallam, qalatil arabu amanna, sisi ni waumini bwana. Mwenyezi Mungu aliwajibu vipi? Alimwambia Mtume qul lam tu'minu, nyinyi si waumini, walakin qulu aslamna. Kwa nini? Nyinyi ni nyinyi Waislamu, lakini hamwaumini. Walamma yadkhulul iman fi qulub, imani bado haijaingia kwenye nyoyo, iko hapa tu hapa tu, huko bado haijafika. Mwenyezi Mungu atupe imani, ila tutanabahi sana, hali twendayo ni mbaya. Mwisho, tumeanza msimu wa mivua.
Hakikisha mke wako, binti yako, hawa ndio wewe ndio masulia. Kukiwa kuonyesha mvua, asivae nguo ambayo kwamba itakuwa ni expensive kushinda mwili wake. Sijui umenifahamu? Kukiwa kuonyesha mvua, asivae nguo itakuwa ni expensive kushinda. Namaanisha nini? Utamkuta mwanamke kuntope ampandisha nguo mpaka mapajani, nguo isingie matope. Yani hii nguo ni ghali kushinda mapaja yangu. Yani afadhali mapaja yaingie matope kuliko. Sijui mmenifahamu hapa. Hili la kwanza. La pili, mvua yanyesha, amelitukua shuga, hata kilingie matope amelivuta, limeambata hizo tope zilizoko kwenye plate number. Sijui mmenifahamu. Yani lile uno lote limekusanywa mahala pamoja, shuga mai mai limemwambata. Kwa hiyo mwanamke ule mwili wake ni wa kike, na ukipambana na mai he. Sile kwa kuchoma sijui nini, wana masala yake, masala ya kike mai. Mwanamke yoyote akiingiwa na mai ana mvuto, ni ukweli. Sijui kama wengine, lakini mimi najua wengi kwamba akimwona mwanamke mai mai, na yeye huwa mai mai. Ni kweli si kweli? Semeni Sharifu, kweli si kweli? Au huchae kunena? Kwa hiyo tahadhari, mwambie mke wako. Unajua wanawake wana itikadi ati mwanamke habebi mwavuli, alikwambia nani? Aya gani? Mwanamke havai renkoti. Si wanawake penda kujiuza tu. Kwa hiyo mwambie mke wako, ukiamua kutoka siku za mivua, vaa trouser, vaa sijui skin tight, sijui wanahitaji zile suruali ndefu. Skin tight ha? Wanaweza kuna nguo zile ndefu zile za ndani zile suruali mpaka kwenye miguu. Mwambie bwana, vaa nguo ambayo kwamba hiyo nguo haitokuwa na thamani kuliko mwili wako. Basi ni hilo tu, maanake mimi nimeona hali wallahi, wanawake wengine utakwenda kuona wewe mpaka karibu ya mahala pa Hajar al-Aswad. Wallahi hujisahau wanawake kwa kuogopa shuga nzuri, nguo nzuri. Jamanini, haya hutukanisha Uislamu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari.